Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi ambaye anaitwa Muhammad Hassan aliulizwa swali kwa njia ya simu. Alikuwa anafanya kipindi, akaulizwa swali na mwanamke mmoja kwa njia ya simu. Huyu mwanamke alimuuliza huyu shekhe wa Kiwahabi, je, ikiwa nasikia adhana kwenye redio, lakini ni adhana ya pili wakati wa alfajiri, adhana ambayo inatambulisha kwamba muda wa sala umefika, alfajiri imeingia, je, niendelee kula au niache? Huyu shekhe akamjibu huyu mwanamke kwamba mbali na adhana ya kwenye redio, hata adhana ikisomwa chini ya nyumba yako, yani pembeni ya nyumba yako, jirani na nyumba yako, ikiwa inasomwa kwenye msikiti, adhana ambayo inaashiria kwamba watu waende kusali, sio ile adhana ya kwanza, ni adhana ya pili, basi wewe endelea kula tu, kwa maana endelea kula na wala saumu yako haitoharibika na saumu yako itakuwa ni sahihi na hakuna tatizo lolote. Msikilizeni hapa jinsi anavyosema.
حتى ولو كان مؤذن المسجد الذي يؤذن إلى جوار بيتك يؤذن وقد رفعت كوب الماء إلى فمك لتشربي، فلا تضع الكوب أبدا حتى تأخذي منه ما تشتهين من الماء، حتى ولو كان المؤذن يؤذن صلاة الفجر، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم المؤذن يؤذن لصلاة الصبح وقد رفع أحدكم إناءه إلى فيه فلا يضعه حتى يأخذ منه ما شاء. فلا حرج عليك أبدا إن شاء الله تعالى، حتى ولو كان مؤذن الجامع اللي جنبك، مش مؤذن الراديو، لا، لو مؤذن الجامع بيؤذن وأنت بتشربي اشربي، وأنت بتاكلي كلي، حتى ينتهي المؤذن من أذانه وضعي الإناء بعدما تأخذين منه قسطك الوافر إن شاء الله تعالى، وصيامك صحيح إن شاء الله.
Haya maneno ni ya upotoshaji na si sahihi kabisa, na hii fatwa haitoi yeye peke yake huyu bwana, wapo na baadhi ya mashekhe wa Kiwahabi akiwepo Sheikh Albani aliwahi kutoa fatwa kama hii. Ni fatwa ya uongo na ni upotoshaji na ni kuwaharibia watu saumu zao. Hadithi hii aliyoitumia huyu bwana, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha samia ahadukumun nidaa wal ina'u ala yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu minhu, kwamba mmoja wenu akisikia wito wa sala adhana na chombo kiko mkononi mwake, asikiweke kile chombo mpaka amalize haja yake. Hadithi hii ndiyo aliyoitumia huyu bwana kuambia watu kwamba adhana unaisikia ya alfajiri, tena ile ya watu kwenda kusali, wewe uendelee kula kama kawaida na hakuna tatizo lolote, malizia mpaka adhana imalize, we malizia tukula. Hadithi hii kwanza, licha ya kwamba ulama wameisahihisha hadithi hii, lakini wapo ulama walioidhoofisha hadithi hii na kusema kwamba ni dhaifu, na miongoni mwa hao ni Abu Hatim Ar-Razi katika kitabu chake Al-Ilal juzu ya pili, kadhalika Ibn al-Qattan katika juzu ya pili vile vile ya kitabu chake Bayanul Wahmi wal Iham. Hawa ulama wameidhoofisha hadithi hii, wanasema ni dhaif, na wapo wanachuoni wengine walioidhoofisha hadithi hii. Lakini tuchukulie hadithi hii ni sahihi, tuchukulie hivyo kwamba hadithi hii ni sahihi. Nini maana ya hadithi hii? Hadithi hii ulama wameieleza kwenye maana ifuatayo. Lakini kabla ya kunukuu kauli hizo za ulama, kwanza tunatakiwa tutambue kwamba muda wa kujizuia mtu kula ni pale tu inapoingia alfajiri, na hilo linathibitishwa na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr, na kuleni na kunyweni mpaka pale utakapodhihirika uzi mweupe kutoka kwenye uzi mweusi, yani itakapochomoza alfajiri, kama walivyotafsiri ulama. Kwa hiyo muda ambao mtu anatakiwa ajizuie kula ni pale inapoingia tu alfajiri.
Na adhana ya pili ya inayosomwa kwa ajili ya watu kwenda kusali, hapa ndo mtu anatakiwa azuie kula, na akiendelea kula basi saumu yake itakuwa imeharibika. Na ushahidi wa hilo ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, ambapo Mtume amesema sallallahu alaihi wasallama, inna Bilala yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi Maktum. Mtume anasema Bilali anaadhini usiku, kwa sababu wakati wa Mtume alikuwa Bilali ndo anaadhini mwanzo, kisha anakuja kuadhini Ibnu Ummi Maktum. Sasa Mtume akasema Bilali anaadhini mwanzo, anaadhini usiku. Akiadhini Bilali, nyie endeleeni kula na kunywa mpaka atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Akiadhini yeye tu, zuieni kula na kunywa. Hii maana yake nini? Maana yake inapoadhiniwa adhana ya pili hatakiwi mtu kula. Na kwa hivyo mtu akisikia adhana akaendelea kula, basi atakuwa ameiharibu funga yake. Na ulama wanaifahamisha maana ya hadithi hii hivi ifuatavyo. Hii hadithi ambayo ameitumia huyu bwana kwamba Mtume anasema mmoja wenu akiwa na chombo kipo mkononi mwake aendelee kunywa na kula hata kama ataisikia adhana, amalize haja yake. Hadithi hii ulama wanaielekeza kwa maana hii. Ukirejea katika kitabu As-Sunanul Kubra cha Al-Imamu Al-Baihaqi juzu ya 4 ukurasa wa 218, anasema Al-Imamu Al-Baihaqi rahimahullah, hadha alhadith, anasema hadithi hii in sahha fahuwa mahmulun inda awami ahli alilmi, ikiwa hadithi hii ni sahihi, ikiwa imesihi hadithi hii, basi inachukuliwa kimaana na wenye ilmu wote ulama, ala annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alima anna almunadiya kana yunadi qabla tulu'i alfajr, alijua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yule anayenadi sala hunadi kabla ya kuchomoza alfajiri. Alikuwa anajua hivyo kwa huo wakati wake. Bihaithu yaqa'u shurbuhu qubaila tulu'i alfajri, ambapo ule unywaji wake mtu huwa unapatikana kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo kama mtu atakunywa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa katika hii hadithi kwamba fala yadha'ahu hatta yaqdiya hajatahu minhu. Kwa hiyo kama mtu atakunywa basi atakuwa amekunywa kabla ya kuchomoza alfajiri, kwa sababu yule muadhini alikuwa anaadhini wakati ule alikuwa anaadhini kabla ya kuchomoza alfajiri. Hivi ndivyo anavyosema al-Imamu al-Baihaqi. Lakini sio ile adhana ambayo inaadhiniwa kwa wakati wake, alfajiri ishachomoza watu wakasali, wewe ukaendelee kula. Na fatwa hii wanaitoa baadhi ya mashekhe wa Kiwahabi, na si kioja ukaja ukaanza kuwasikia katika mitaa yetu hii leo wanaanza kutoa fatwa kama hii ya kuharibu funga za watu. Na hii ni kuonyesha mwendelezo wa ufinyu wa ufahamu na fikra wa kundi hili. Kadhalika ukirejea katika kitabu Faidhul Qadir Sharhu al-Jami' as-Saghir cha Al-Munawi juzu ya kwanza ukurasa wa 484, anasema Al-Munawi rahimahullah, anasema wama dhukira min anna al-murada bihi adhanu subhi huwa ma jazama bihi ar-Rafi'i rahimahullah. Na maana inayotajwa kwamba makusudio ya hadithi hii ni kuwa ni adhana ya asubuhi, basi kauli ambayo Imamu Rafi'i ameipitisha kwamba ni maana ya hadithi hii, Imamu Rafi'i amesema arada adhana Bilali al-awwal, alichokusudia Mtume katika hadithi hii ni ile adhana ya Bilali ya kwanza. Bilali alikuwa anaadhini mwanzo. Kwa hiyo Mtume aliposema kwamba mmoja wenu chombo chake kinapokuwa kwenye mkono wake asikiweke mpaka amalize haja yake, hata akimsikia muadhini, Mtume alikusudia muadhini mwenyewe hapa ni Bilali. Bidalilin, kwa dalili ya hadithi, inna Bilala yuadhinu bilailin, Mtume aliposema hakika Bilali anaadhini usiku, Fakulu washrabu hatta yuadhina Ibnu Ummi Maktum, endeleeni kula na kunywa mpaka aadhini Ibnu Ummi Maktum. Waqila, anasema Almunawi, na panasemwa, pana kauli nyingine ya ulama wanasema almuradu adhanul maghrib, makusudio hapa aliyokusudia Mtume ni adhana ya maghribi. Fa idha sami'ahu saimu, akiisikia mfungaji adhana ya maghribi, wal ina'u fi yadihi, na chombo kikiwa mkononi mwake, fala yad'ahu bal yuftir fawran, asikiweke bali afungue kwa haraka, muhafadhatan ala ta'jili lfitri, kwa kuhifadhi sunna ya kuharakisha kufungua. Kwa hiyo makusudio mengine wanayosema ulama kwenye hadithi hii ni kwamba adhana aliyokusudia Mtume ni adhana ya maghrib. Kwa hiyo hivyo ndo alivyosema Alimamu Almunawi rahimahullah, na hivyo ndo maana ya hadithi hii kwamba imma hadithi hii itakuwa ina maana ya adhana ya maghrib, imma itakuwa ina maana ya adhana ya kwanza ya Bilal, na hii ndo iliyo wazi zaidi. Bali ukirejea katika kitabu Mirqatul Mafatih, ukirejea katika kitabu hiki kwa hadithi nambari 1988, kwa sababu kitabu hiki anaweka hadithi kisha inafafanuliwa. Hadithi nambari 1988, juzuu ya 4 ya kitabu hiki Mirqatul Mafatih, ukurasa wa 421, kitabu cha Imam Al-Mulla Ali Qari amesema hivi. Amesema Al-Mulla Ali Qari, anasema qala Ibn al-Malik, amesema Ibn al-Malik, hadha idha lam ya'lam tulu'a as-subhi, amma idha alima annahu qad tala'a au shakka fihi fala. Hapa Mtume aliposema kwamba mmoja wenu akimsikia muadhini na chombo kipo kwenye mkono wake asikiweke mpaka amalize haja yake, maana yake pale mtu akiwa hakujua kwamba alfajiri imechomoza. Ama akijua kwamba alfajiri imechomoza au kawa na shaka ndani yake, basi hatakiwi kula. Kwa maana mtu akijua kwamba huyu muadhin kawahi kidogo, mathalan tujalie kwa huku kwetu muadhin akiadhini saa 10 dakika 40, unaweza kula kidogo kwa sababu kawahi kidogo, unaweza kula. Lakini muadhini anaadhini saa 11 au saa 11 dakika 10, kisha wewe unaendelea kula, maanake wewe funga yako itakuwa imeharibika. Maneno kama haya vile vile ameyasema Alimamu Suyuti rahimahullah katika kitabu chake Mirqatu Suudi ila Sunani Abi Daud. Na vile vile ukirejea katika kitabu Al-Majmu' Sharhu Al-Muhadhab cha Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, juzu ya 6 ukurasa wa 333, utakuta maelezo haya. Anasema Al-Imamu An-Nawawi, dhakarna anna man tala'a al-fajru, tumeeleza huko kwamba yule mtu ambaye alfajiri itachomoza, wa fifihi yani famihi taamun, na kinywani mwake mna chakula, falyalfidhhu, na akiteme. Sikiliza vizuri maelezo haya. Anasema Imamu Nawawi, mtu ambaye alfajiri imeshachomoza na ameshajua na kwenye kinywa chake kuna chakula, akiteme. Wayutimu saumahu, na aitimize funga yake, aikamilishe. Fa in ibtala'ahu, ikiwa atakimeza chakula, baada ilmihi bilfajri, baada ya kwamba ameshajua alfajri imeshafika, batala saumuhu, saumu yake imeshabatilika. Wa hadha la khilafa fihi, na hili halina ikhtilafu yoyote, hakuna tofauti ya ulama kwenye hili. Wadaliluhu, na dalili yake hadithu Ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna Bilala yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta yuadhina Ibnu Ummi Maktum. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Bilali anaadhini usiku, kuleni na kunyweni mpaka aadhini Ibnu Ummi Maktum. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba maana ya hadithi hii ni makusudio ya ile adhana Adhana ya kwanza, au maana ya hadithi hii ni makusudio ya kwamba pale mtu akijua kwamba adhana hii imeadhiniwa lakini alfajiri bado kidogo haijachomoza, kwa maana huyu muadhini amewahi, na katika hali hii ndo mtu ataruhusiwa kula. Lakini adhana kama hizi adhana tunazozisikia huku kwetu, adhana ambazo zinaadhiniwa kwa muda katika maeneo mengi duniani, zinaadhiniwa kwa muda kwamba muda huu sasa ni wa kuswali na sio ile adhana ya kwanza, basi mtu akisikia tu hiyo adhana anatakiwa ateme alichonacho, aache, na kwa maana akimeza na kula kile alichonacho, iwe mdomoni au mkononi, huyu saumu yake itakuwa imeshabatilika. Kwa hiyo fatwa hili ambalo linatolewa na baadhi ya mashekhe wa Kiwahabi ni fatwa bovu, na mtu anatakiwa asilizingatie fatwa kama hili. Na hii ni kawaida ya kundi hili kutoa mafatwa mabovu mabovu, kuwaharibia watu ibada zao na kuwaharibia watu mwenendo mzuri katika dini yao. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.